Ya kitu kikubwa ambacho kilichoweza kumuumiza bibie Khadija Kopa ni baada ya kuona mtoto wake ameweza kudhalilika mbele za watu. Tukumbuke bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz aliweza kufunguka hadharani kwenye harusi ya bwana mkubwa ambaye Jux. Amefunguka na kusema kwamba yeye binafsi hatarajii kufunga ndoa, ila kwa uwezo wa Mungu inshallah basi Mwenyezi Mungu akisaidia ninaweza kufunga, ila kwa upande wake yeye hafikiri swala zima la kufunga ndoa. Sasa jambo hili bwana limeweza kumfikia mama mzazi wa bibie Zuchu. Mama huyo ameweza kufunguka mambo mazito na kuweza kusema Diamond yeye binafsi anajikuta kama nani. Haiwezekani yeye aweze kumchezea mtoto wangu. Asilimia nyingi sana Watanzania wanajua kwamba yeye anatoka kimapenzi na bibie na mtoto wangu Zuchu, lakini leo hii ameamua kuweza kumdhalilisha hadharani na kusema kwamba hafikirii kufunga ndoa. Ni mara kumi hata angeweza kuongea maneno ya busara ili mradi tu watu waweze kujua kwamba hawa kati yao ya hawa watu wawili basi kutakuwa na kitu chochote kitakachoweza kufanyika, lakini yeye kaona kutumia busara ni jambo baya sana, ikabidi aamue kuweza kumdhalilisha mtoto wangu tena ukumbini, watu wote wanamkodolea macho mtoto wangu. Yani kiukweli hili jambo limeweza kuniumiza kwa namna moja ama nyingineyo, na hili sintoweza kuliacha hivi hivi, lazima niweze kulifanyia kazi kwa sababu huu ni udhalilishaji mkubwa ambao binafsi sikuweza kuupenda kama mama. Na iweje leo hii mzazi wake wa kiume akiweza kusikia hilo jambo, haijalishi wameweza kutoa barua au nini, lakini naona kabisa kwamba barua ambayo iliweza kutolewa ni kama tu utani, kwa sababu mtu ameshaweza kufunguka, na kama kweli ana mapenzi na mtoto wangu basi nafikiri angeweza kutumia busara na kuweza kufunguka kwamba na yeye hivi karibuni anaweza kufunga ndoa, lakini kaona si vyema kutumia busara, ikabidi aweze kumdhalilisha mtoto wangu. Bwana, hayo ndo maneno ya bibie Khadija Omar Kopa akiweza kufunguka na kusema kwamba amekasirishwa na kile kitendo ambacho alichoweza kukifanya bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz, ni kumdhalilisha mtoto wake hadharani kwamba yeye yupo kwa ajili ya maslahi yake binafsi kumchezea bibie, lakini mpango wa kuoa yeye kwa upande wake haupo hata kidogo kabisa. Tukumbuke bwana, bibi Zuchu huwa anapendwa sana na mama yake, lakini upande wa ukeni wa umeni kwa Diamond Platnumz, bibi huyu hapendwi kabisa sana sana na mawifi zake akiwemo Esma Platnumz, na anafunguka wazi na kusema kwamba bibi huyu mimi sijawahi kumkubali hata kidogo kwa sababu ya dharau zake. Bwana, tukirudi katika upande wa comment wa mashabiki, wengi wameweza kufunguka, wengine wameweza kufunguka mambo mazuri, wengine mabaya. Kuna huyu mwingine ameweza kufunguka na kusema kwamba bibie unatakiwa kusimamia msimamo wako, la sivyo mtoto wako atakuwa anachezewa kila siku na kupotezewa muda. Fanya hima mtoto huyo aweze kuolewa mara moja iwezekanavyo. Kama hataweza kufunga ndoa naye, basi ni bora Zuchu akaweza kumove on na kutafuta mwanaume ambaye aliyekuwa sahihi ili waendeleze kufanya maisha yao. Tukirudi kwa mwingine naye ameweza kusema nampenda sana Zuchu, ila hichi kitendo ambacho alichoweza kukifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa upande wangu sijaweza kuridhika navyo. Bana, message ni nyingi sana za mashabiki ambao walivyoweza kucomment kwenye hiyo post ambayo aliweza kuiachia mama Khadija Omar Kopa. Lakini tu nikusihi, kama ndo mara ya kwanza kufuatilia hii channel tupendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.